Tumewasha.
Mimi kwa jina naitwa Hashir Khalfan au maarufu Kalembo. Ni director wa Third Eye Africa, na kitu ambacho kimetuvuta kufanya kitu kama hichi ni kwamba kuangalia vipaji vingi vipo mtaani. Vipaji vingi vinapata tabu jinsi gani ya kuweza kufikia lengo lao. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa kufanya kitu kizuri lazima tuwapelekee wao. Kwa hiyo tukaita huu usaili ili kupata vijana ambao wana talent ya uigizaji Tanzania, ambao tunashukuru wamejitokeza wengi sana, zaidi ya 170, 200 wanaenda huko nje. Kwa hiyo tunatarajia usaili utamalizika leo, au kama sio leo basi tuta extend siku nyingine ambao tutamalizia. Lakini lengo kubwa ni kupata wasanii wazuri ambao tutawashirikisha kwenye filamu yetu mpya ambayo inatoka hivi karibuni. Tutaanza kuact na ukiachilia ile Sumu ambayo tayari tumeshaifanya. Kwa hiyo hii itakuwa ni filamu ya pili katika hii kampuni, filamu ya pili. Kwa hiyo tunaangalia kwamba vipaji vingi viko mtaani, tuvichukue, tufanye nao kazi, filamu zitoke vizuri. Tunajua kuna majina mengi nje ya hapa. I mean watu wakubwa, kwa maana wasanii wakubwa Tanzania tunawaheshimu, na sio kwa maana kwamba wao hatutowashirikisha kwenye filamu zetu, ila tunaenda na script vile inavyoenda. Kwa hiyo kama script inahitaji wasanii wachanga au inahitaji wasanii karibia 100 na kwa hiyo ndio filamu yetu ambayo inakuja sasa hivi inahitaji watu wengi sana. Kwa hiyo tutadili na watu ambao tayari wana majina, wasanii wakubwa, of course na wao watakuwemo katika usaili. Tumeshukuru Madebe amekuja hapa, hajaja kwenye usaili lakini amekuja kutusupport, na baadhi ya wasanii wengine ambao hawajataka kutajwa majina yao walifika. Kwa hiyo lengo kubwa ni kutafuta wasanii ambao wataenda kufanya kazi na sisi katika filamu yetu ya pili.
Ni nini hasa Third Eye imekiona kinakosekana kwenye tasnia kwa ujumla mpaka wakaamua kufanya kitu hichi?
I think audition international, hata Hollywood, Nollywood, sijui wapi wapi wanafanya audition. Yaani kitu kizuri kinahitaji audition, kitu kizuri kinahitaji watu wazuri. Huwezi ukafanya kitu kizuri kwa kumwangalia tu fulani anacheza hivi, kwa hiyo nimuite katika kazi yangu. No, inahitaji audition ni haki. Kwa maana kwamba ukipata nafasi kwenye audition si kwa maana kwamba wewe unajua zaidi, no. Umepata nafasi kwa majudges wamekukubali katika character ambayo wao wameichagua. Kwa hiyo unaweza ukaja kwenye audition lakini ukafeli. Si kwa maana hujui, ila script tu imekukataa kutokana na watu ambao wanawatafuta. Kwa hiyo audition ni kitu kizuri kwa maana ya kwamba ni international. Unaona bwana, ya huwezi kufanya kitu kizuri kama hujafanya audition. Audition ni lazima.
Hamuamini kwamba wale ambao tayari walipita kule hawezi kuwa na vitu vipya vya kufanya mpaka mmeamua kuchukua watu wapya?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba Third Eye kwanza haibagui mtu. Third Eye inafanya kazi kutokana na script na inafanya kazi kutokana na maelezo ya directors ambaye anakwenda kudirect hiyo film, anahitaji watu wa aina gani. Kwa hiyo kama director atahitaji msanii ambaye ni mkubwa yupo, tunamtumia kama tulivyomtumia Gabo Zigamba kwenye Sumu. Tulimuita, tukakaa naye, tukazungumza naye, tukakubaliana, tukafanya naye kazi. Kama ni msanii mkubwa wa hapa Tanzania ambaye tunamheshimu na yeye analielewa hilo. Kwa hiyo tulifanya naye kazi kwa sababu script ilimchagua. Kwa hiyo kama script itamhitaji mtu mwingine, tutamchagua tu. Yaani si hatubagui watu, ila tumewapa nafasi vijana wengi kwa sababu tumejua kwamba mitaani wapo vijana wengi wanahitaji kufanya sanaa lakini hawapati nafasi kama hizi. Kwa hiyo hii ni changamoto kwa makampuni mengine kwamba wao wanahitaji kufanya usahili. Usahili ndio unakupa cast ambazo wewe unazozihitaji. Sio kumwangalia sijui nani huyu anajulikana, huyu anajulikana, huyu no, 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 hatuendi hivyo. Tunaenda kwa usahili, tukipata watu ambao tunawahitaji basi tunawatumia kwenye kazi zetu.
Kitu ambacho umekifanya kimeenda mjini, ukipata comment au kauli kutoka kwa director mkubwa kwamba movie haina viwango na nini, huwa unapokea vipi na una nini cha kuzungumzia kuhusiana na hiyo?
Kwanza nafurahi sana, yaani nakuwa mtu mwenye furaha. Yaani mimi napenda kukosolewa. Hamna mtu perfect. Sawa, there's no perfect in the world, only God. Kwa hiyo unaponiambia kwamba umekosea hapa, nafurahi, nachukua kama ni changamoto kwangu, kwa maana kwamba usiniambie kichuki. Sawa, uniambie tu kwamba brother, kwenye sini fulani mlitakiwa mfanye hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unapotoa maelezo usitoe tu kwamba umeenda direct umekosoa, no, sio hivyo, hatuendi hivyo. Unazungumza kwamba Third Eye Africa mlitoa movie ya Sumu, labda katika kipengele gani tulikosea, ili sisi tujirekebishe, kwa sababu sisi tunafanya. Hata huko kwenye wenzetu walioendelea wanakosolewa. Huwezi ukafanya kitu ambacho kipo sahihi kabisa kwamba wewe mimi bwana nitafanya kitu hichi sikosolewi. No, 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 no. Kwa hiyo sisi tunamshukuru, simjui nani kwa sababu mimi sijaangalia nani amekosoa. Ushaona bwana. Kwa hiyo kama amekosoa, hata sisi hatujie direct. Anaweza akanipigia namba.